Saba vilivyo hai na vifaranga saba vilivyokufa. Amen. Leo tunaenda kuendelea katika yale maono saba ya vifaranga vilivyo hai na vifaranga vilivyo kufa. Siku ya leo tunaenda kuendeleza yale maono. Amen. Kwambia tuliona watu nje, lakini sikukwambia wale watu na ndani. Niliambiwa kwa wale watu wameingia kufanya kazi, wakimaliza ile kazi madhabahu itaanza kuinuliwa kimataifa. Amen. Lakini nikakwambia tu kwamba kuna vifaranga vimekufa. Amen. Sikukwambia kazi gani waliokuwa wanafanya wale watu na wale watu waliokuwepo nje. Amen. Wale watu waliokuwepo nje. Amen. Na pale mahali, amen, walipoingia ndani, maana yake ni ndani ya madhabahu hapa tulipo. Amen. Na wale watu walikuwa ni malaika na mimi mwenyewe nikiwemo, kwa ajili ya kwenda kufungua nini? Sanduku la agano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika yale ambayo tunayasema sanduku la agano litakapofunguliwa katika miaka 7, baada ya hapo ndio huduma inaenda kimataifa. Amen. Na wale watu waliokuwa nje ni watu ambao wanateseka mpaka sasa, ambao wana uhitaji lakini wamekosa. Yaani huduma ni kama vile huduma imesimama. Yaani mjumbe wa agano yupo, lakini kwa sababu watu hawataki kusema ukweli, kuna watu wengi sana wanapata shida, wanapitia kipindi kigumu kwa sababu ukweli unafichwa. Amen. Kwa sababu ukweli unafichwa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanahitaji hii huduma, wanaisubiria kwa hamu sana. Wanasubiri watu fulani waongee. Yaani kuna mtu akiona taarifa ya habari anasema, mimi taarifa habari siamini mpaka nione ITV. Mpaka nione Nipashe ndio naamini taarifa habari. Umenielewa? Kwa hiyo kuna watu wamepewa dhamana kama nilivyosema kwenye madhabahu hii. Kwa kuna watu wanasikiliza mpaka watu fulani waseme, wakubali wao, ili hao watu wawe huru kuingia katika madhabahu hii, kufika katika madhabahu hii. Na kwa sababu hiyo sasa sanduku la agano limefunguliwa, mapigo yanaanza ndani ya miaka 7. Na ndio maana umeona wale watu walifanya nini, walivyoingia ndani walifanya nini? Walijifunika ile madhabahu, yani walijifunika katika sanduku la agano kufanya kazi. Amen. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya miaka 7, sasa hivi tunaenda katika miaka 7 ya kibinadamu. Sawa? Miaka 7. Kila funguo inapofunguliwa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya miaka 7 tutarudi tena kwenye hesabu za kimungu. Na kila funguo moja itakuwa ni miaka 100. Kila pigo moja ni miaka 100. Alafu tutarudi kwenye hesabu za kibinadamu tena za unyakuo, ambapo baada ya tarumbeta ya 7 ikipigwa, yani kabla tarumbeta, yani tarumbeta ya 6 ikiisha, muhuri wa 6 ukiisha, kabla ya kuingia kwenye 7, ile miaka mitatu na nusu ya ziki kuu ya kanisa kunyakuliwa ikiisha, kuingia ile miaka mitatu na nusu ya ziki kuu itaanza, yani hesabu zitaanza moja, itaanza muhuri wa kwanza, yani itaanza muhuri wa kwanza, tarumbeta ya kwanza, hesabu zitaanza na moja, tarumbeta ya kwanza mpaka ya 7. Alafu ikifika tarumbeta ya 7 zinapigwa zote 7 kwa pamoja. Alafu zikipigwa zote 7 kwa pamoja, ndipo Yesu anashuka na malaika kufyeka wanadamu wote duniani na upanga. Umeelewa? Yaani tuko kwenye muhuri wa 4, tarumbeta ya 3. Tukifika kwenye ya 7 itaanza na moja. Kila tarumbeta moja ni miezi mitatu, miezi 6. Kwa hiyo tarumbeta 6 itakuwa miaka 3. Amen. Na hiyo ya 7 itakuwa ni miaka mitatu na nusu. Amen. Kama unavyoona sasa tunaenda katika kila funguo moja. Tukimaliza hapo tunaingia maelfu tena hesabu ya Mungu. Funguo moja inaanza na 1 mpaka miaka 100. Kwa hiyo tukimaliza hapo mwaka wa 600 ndio zitafunguliwa funguo zote tena kwa nini? Funguo zote kwa pamoja. Maana yake ni unyakuo. Amen. Maana yake unyakuo ile mihuri nini? Muhuri wa sita, tarumbeta sita vinakutana vyote kwa pamoja, si ndio? Maana yake funguo na zote zinafunguliwa kwa pamoja. Amen.
Kwa hiyo hesabu za Mungu zinaenda mbele, zinarudi nyuma, zinaenda mamia, maelfu, mamia, maelfu. Usipokuwa na mafunuo ya Mungu utachanganyikiwa, hutaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa madhabahu hii imefunikwa na Mungu kwa ajili ya kushughulika na nini? Na mapigo kwa ajili ya ulimwengu. Mmekataa kusikia, tupo hapa. Mungu anaendelea kutengeneza mataifa mengine kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Anaendelea kutengeneza watu wengine kwenye mataifa mengine kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu nyinyi mmekataa, mjikuta nyinyi ni wajuaji. Amen. Hata wakati wa Yesu, Wasabato walimkataa Yesu, wakasema anayekubali kwamba huyu ni Masihi wafanye nini? Wamtenge. Amen. Yesu asifiwe. Kwa hata sasa Watanzania wenyewe wamekataa. Sasa Mungu anatengeneza watu mataifa huko kwa ajili ya huduma hii. Amen. Tupo hapa, Mungu anaendelea kutuinua siku hadi siku. Sio kwamba tutakuwa hivi hivi tulivyo hapa mpaka 2030, no. Tunatembea sisi, tunatembea na nchi hii, alafu Mungu anatembea na mataifa kwanza kwa ajili ya kuja kushuka hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaandaa eneo lake la kushuka, eneo lake la kukaa, kiti chake cha enzi. Ndio maana madhabahu nyingi za giza zinainuliwa kushindana na nani? Na sanduku la agano, lakini hazitakaa zishinde. Kama Musa alishindana na mataifa njiani wakati anaenda Kanaani na alishinda mpaka mwisho. Daudi alishindana na mataifa na akashinda mpaka mwisho. Basi tambua kwamba hata madhabahu itashindana mpaka, itashinda mpaka mwisho, mpaka Mungu atakaposhuka. Amen. Na hapo ndipo kitakuwa kilio cha manabii wa uongo na kilio cha makanisa yote ya uongo, kilio cha kusaga meno. Mtamsikia mjumbe wa agano ambaye mlimdharau. Mataifa yamefanya nini? Yamempokea. Amen. Mungu awabariki sana.